Mambo, kwa majina naitwa Mugesha. So leo nataka niwafundishe jinsi ambavyo tunaweza kuweka zipu kwa njia rahisi, isitokeze huku mbele, kwa sababu mimi nimekuwa na tatizo la zipu kwa muda mrefu. So nikaja nikapata suluhu ambalo lilinisaidia kuweka zipu vizuri sana. Kwa hivyo nakufundisha hii aina ya zipu, lakini ujue unaweza tumia aina yoyote ya zipu yenye unapenda, either ni ya kujificha ama ile nyingine. Zote mtindo ni huu huu. So unatakiwa kutafuta mguu wa zipu. Ukienda kwa maduka yanauza vitu vya cherehani, uliza unataka mguu wa zipu wa cherehani hizi ndogo nyeusi, utapewa ni shilingi 250 pesa za Kenya. So twende tuanze. Blouse yenyewe ina
Okay, blouse yenyewe hivi ndivyo nakaa. Nilishona, nilikata na nikashona kama kawaida, nyuma inakaa hivi. Hakikisha utaishona kabisa isikuwe na uwazi huko nyuma kwa zipu. Acha nigeuze upande wa ndani muione vile inakaa. Sasa yakaa hivi, huko ni mgongoni. Basi unaona hizo allowances hizo. Ehe, hapa ndo tunaweka zipu. Zipu yangu hiyo ni ile yenye na meno zake ziko nje, zile ambazo watu wapenda kutumia umaridadi wake uonekana. Nataka niweke pale namna hii. Unaona vile naonyesha yale meno yalalie kwa nguo hivyo. Ona? Alafu hapo hakikisha inaambatana hapo mwisho wa zipu hivyo hapo. Ekelea hivyo. Alafu ushone hivyo. Unaona vile nimeivuta, washona hapo, ishikilie kwanza, alafu pande ile nyingine utakwenda ushone. Haya. Na pia huko nyuma mgongo utashuka na kama inchi 4 au inchi 5, hapo ndio itakuwa mwisho wa zipu. Ukiwa na mazi ya kushona, lakini lazima uweke alama. Hapa naonyesha aina ya zipu ambayo unaweza tumia, aina yoyote ile, ile ya kujificha kama hiyo niko nayo. Pia mtindo ni huo, chukua ile meno yake, upande mzuri uweke upande huo wa zipu namna hii hivyo. Haya, ukawa na ile zipu yako nyingine pia unaweza weka. Aina zozote ile zinatumika hapa. Hapa ni mimi naonyesha tu jinsi ambavyo nashona. Wewe tizama tu utaona. Ona? Sasa uende nayo mpaka pale kwa inchi 5 yako pale ulipoweka pale chini. Fanya hivyo pia kule kwingine. Alafu sasa uende ukafungue pale pa nafasi pale, kumbuka tulipafunga, enda kapafungue yale meno yatoke namna hii. Alafu utoe zile nyuzi nyuzi ambazo ziko kando kando. Sasa tutakwenda tukazie sasa. Ehe, acha niweke hapa kwa meza ndio muone vizuri. Basi unaona ukifunga hivyo ndio inakaa. Alafu unaona kule kweusi kweusi bado hatujafinika yale meno. Sasa ningependa tufinike hayo meno hivyo, ibaki hayo meno tu ya zip hivi hivi, inawezekana ikuwe hivi. Ehe, hivyo tu ionekane zip. Nitakana utafute mguu wa zipu kama vile nilivyowaambia. Ukishachukua mguu wako wa zipu na kana namna, unaona kuna mguu mmoja huu utakusaidia katika kuweka zipu zako za aina yote ile, utakuwa hupati shida hasa hasa na hizi cherehani ndogo ambazo uko nazo, zitakusaidia sana. Shida zangu ziliisha nilipopata huo mguu na nilipotumia huu mtindo wa kuweka zipu. Sasa nitakwenda niweke mguu wangu alafu nikazie hapa hivi. Ehe, nimechukua kidude nionyeshe hapo. Unaona pale ambapo meno meno yanaonyesha pale kwenye kweupe. Ehe, hapo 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 ndo utaenda ukishaweka mguu wako ukanyage. Sasa ule mguu utakuwa wafikia pale, alafu uenda nayo uenda nayo hadi chini hapo. Kwenye unaona vile nachora hapo? Lazima huo mguu ukanyage hapo uende nao mpaka chini. Pia ufanye vile vile kwa mkono huo mwingine. Alafu hapo juu unafanya hivi kama kawaida, upafunge, alafu ufunge hapo kidogo tu kama nusu inchi hivyo hivyo, alafu ufunge hapo kama nusu inchi basi. Utaona vile itakavyopendeza. Na meno, alafu hapa haitapitana. Uzuri wa hii mtindo wangu itakuwa haipitani. Hapo itaonekana hivyo ukimaliza. Na vile Ile zipu yangu imefanana na nguo vizuri, imeingiana yani mpaka huoni hitilafu mahali. So ukitumia mtindo itakusaidia sana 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 kuweka zipu, hasa kwa wale watu ambao ndo wanaanza. Unaona? Unaona hapo ziko zinafanana usawa kwa urefu. Hapo utapunguza hizo shida za mimi kitambo nilikuwa nikishona nikimaliza mara moja iko juu mara nyingine iko chini. Unaona? Alafu kufungua zipu alafu regeshe tena huo wasikia utalia. So ukitumia hii mbinu utaniambia. Pande huu nilikata tu bodice ya kawaida nikaweka dati za mbele na za nyuma. Alafu hii ipo chini ni flare mtindo wa nyuzi 180, nishafundisha, iko kwenye video zangu, utakwenda uangalie. Mikono pia iko katika video zangu pia nimefundisha. Wewe nenda uchakure utaona mahali tu nimesema jinsi ya kukata.
Pendeza sana. Huku chini nimekata mtindo wa solo wa nyuzi 180. Huku juu ni kawaida jinsi ya kukata blouse ya kawaida. Mikono nimefundisha. So ya video leo ni ya kuonyesha vile kuweka zipu, lakini kama mngependa zaidi, kama mngependa nionyeshe topu mzima, basi nitatafuta tambara alafu nionyeshe jinsi ya kukata. Lakini ningependa tu watu waweze kucomment hapo chini kuwa wangependa kufundishwa, alafu nitatengeneza tutorial. So kama umefikia tamati, umefikia hadi hapa, gauni letu ama blouse yetu hivi ndivyo linapendeza. Unaweza vaa na tight, unaweza vaa na jeans, unaweza vaa na pencil skirt. So until next time, bye.